Asante. Nasema hivi, kwa jina naitwa Samuel Sungi, ni Mtanzania ninayeishi katika eneo hili. Kero yetu ni kwamba tunanyanyaswa na hawa watu kwa sababu maeneo tunayomiliki wametupatia wao wenyewe, lakini cha ajabu leo hii wanatukanusha kwamba nyie mko kwenye hifadhi, na wakati huo watu wengine wana miaka zaidi ya 10 na kitu hapa, wengine watoto wameshakuwa wakubwa, wanatakiwa wasome, lakini leo hii unapomwambia ondoka, ataenda wapi? Na mtu ameshajiwekea rasilimali zake mahali hapa. Kuna mashamba tumefungua, miti ya matunda tumewekeza vizuri, lakini leo hii tunaambiwa kwamba hatutambuliwi. Na kama hatutambuliwi kwenye kijiji kule, pia ni kitongoji ambacho ni cha 9 kwenye kijiji, lakini cha ajabu ni kama wametuuza. Kama wametuuza sisi wananchi tulioko mahali hapa, tupate jukumu moja kwamba kilio chetu tukielekeze wapi, kwa sababu tuna uhakika kwamba siku za nyuma mambo kama haya yalitokea, watu wakatishiwa amani, wakatishiwa maisha na hata kupigwa wengineo. Sasa kama ilitokea hivyo, watu walienda mpaka mkoani na jambo hilo ni kama likafifishwa, halikuweza kuendelezwa juu mbele. Nasikia waliomba msamaha, kama waliomba msamaha hiyo ilipita, lakini leo hii kama limerudi kwa sura mpya, basi tufanyeje? Tuondoke kwa sura nyingine, kwa ari mpya, kwa nguvu mpya na kwa kasi pia, ili tufanyeje? Tupate suluhisho. Kama ni kufika kwa rais ifike, kama ni kufika mahali ambapo tutapata suluhisho hili, ili tutambulike kwamba sisi ni Watanzania, lazima tutatuliwe jambo hili na hatutarudi nyuma. Awamu hii hakuna anayerudi nyuma mpaka kieleweke. Kama ni unga utamwagika kwa mtu mwingine, ili haki tuipate.
Kwa jina mimi naitwa Daudi Kinani Hela. Mimi naifuatilia hiyo agenda ya hiyo mambo wanayosema kwamba hapa sisi tupo kwenye msitu, wakati sisi hapa tuna miaka 12 kama wenzetu walivyoongea, na haya maeneo hatukufahamiwa, bali tumepewa na makaratasi. Ila hizo dukuduku zimerudia kama mara mbili au mara ya tatu, kwa sababu hata mwaka juzi, tuseme ni mwaka juzi, tulikuja kufahamiwa sisi wengine ni wakulima na ni wafugaji, tukaja tukafahamiwa, tukawekewa wigo na ng'ombe kulundikwa, na hatukujua sababu ni nini, mpaka ikaja katokea fujo na wengine kupigwa risasi. Kwa bahati nzuri aliyopigwa risasi hajafa, lakini ameponea hospitalini. Kwa hiyo mimi naomba wananchi na serikali, ili sisi kama tutakuwa wananchi inayojulikana serikalini, hao waandishi wa habari na rais wetu na viongozi wengine wafikishe mahali husika serikali, kwa sababu serikali ni watetezi wa wananchi na ndio wananchi ni sisi, ili tupate utetezi kuliko kila siku tu tunanyanyasika katika kulima na hata mifugo yetu tunanyanyaswa. Kwa hiyo asante sana, nawaambieni hawa waandishi wa habari wafikishe kwenye ofisi ya rais na
Mimi kwa kweli hili swala linanishangaza sana. Jina ni Ismaili Eskavuta. Hili swala linashangaza kwa sababu tangia tuingie hapa haya hayakwepo. Tulikwenda na mzee Mburushi tukamaliza salama, akaingia mzee Maulidi ndio akavurunda, amechukua kiongozi huyu tuliyeko naye sasa hivi, leo anatuletea haya kuwa tuko kwenye hifadhi. Sasa naona ajabu hivi. Mara ya kwanza mpaka tumeambiwa kuna mpaka wa hifadhi tukauonyeshwa. Mara ya pili tumeonyeshwa kuna hifadhi tukaonyeshwa. Leo nasikia hifadhi nyingine imeongezwa tena, wakati wananchi wanaishi humo. Huyu mwenyekiti anayeweka hii hifadhi, cha ajabu yeye alikuja achukua shamba kwenye eneo hili hili, akachukua shamba. Leo anarudi anasema kuwa ni kwenye hifadhi. Yeye wakati anachukua shamba hili halikuwa hajaona kuwa ni hifadhi? Akaja, tulikuja kwenye uwanja huu tukamchagua, akapata uongozi. Je, hawa watu hawako kihalali, kwa nini wampe kura na tukampitisha? Sasa mimi kwa kweli sina la zaidi, wenzangu wamepita, wamezungumzia haya haya. Sasa mimi kitu ninachoomba, uongozi tuliokuwa nao sasa hivi, tunataka tuwe mbele, twende mpaka hata kwa rais atutetee kuhusu swala hili, kwa sababu hatujavamia, tumepewa kihalali.
Kwa hiyo mimi nakomea hapo, nashukuru.
Naitwa Lazaro Nyangura, ni mkazi wa hapa, na sisi kijiji hiko ambao tunaitwa sisi wanasema wanaita jina msito. Sisi tuliingia kisheria na makaratasi tumepewa na tunatambuka kutoka wenyewe walivyotutambulia kutupa hiyo makaratasi, na bado leo wametukeuka, anasema hatuwajui. Ila nitakachoomba, kwa sababu tunanyanyasika kila siku, nitaomba serikali mahala alipo atusikie kilio yetu na walifanyie kazi kwa bidii, kwa sababu mpaka leo hatuna amani, tunanyanyaswa, tunaambia huko hatufahamiki, na wenyewe wametukaribisha, na bado juzi tulienda kikao ya Kitumbi kijijini kabisa, moja kwa moja tulifika pale na tulikataliwa hata vidole ile tusikilizwe kero yetu, kwa sababu sisi tunasema sisi hatuwatambui, ila kwa mipango walifopanga kule tulivyoiona sio sahihi. Huku tunaitwa nyani, kwa mapori mahali tulipo tunaitwa nyani kwa sababu hatutambuki kisheria na wenyewe wametukaribisha, ila kwa mwenendo tulivyoangalia, kwa sababu kipindi ya nyuma wametuchoma moto na hatujaondoka na mpaka leo bado tupo hupo. Nitaomba serikali kwa hali serikali ya juu watuone, wajue kwamba huku kuna raia, na mpaka leo hatuna hata vitambulisho ya NIDA wala msaada yoyote ya serikalini. Kwa leo nitaomba serikali kwa nguvu atutambue mahali tulipo sisi kama wananchi. Asanteni.
Wakati rais wetu aliyeenda njia za haki, katiba ilisema ili tuendelee tunahitaji mambo manne: ardhi, siasa safi, uongozi bora. Leo tunanyanyaswa. Kama tunanyanyaswa, mimi sikuona tupitie mambo mengi. Kama ikiwa leo leo hapa tupate jibu, tuchague wajumbe waende mbele, kwa sababu bila hivi tukipuuza hapa tutaletewa lingine ambalo linatufunika hivyo hivyo. Sasa kwa nini kama hao wanaosema watatushtaki, tuko tayari kushtakiwa, lakini jambo liende mbele. Ndugu mwenyekiti, mambo kama haya yanakuwa ni mambo yanatia aibu, tena yanatia huzuni. Mtu tangu aje hapa ana familia yake hapa, ametegemea nimepata, bado mtu anaambiwa atoke. Mtu amevunjana na mapori, ameotesha mimea yake ya kudumu. Sasa tume ya rais ije hapa itutoe hapa, ikatutafutie sehemu itakao mahala tutakapowekwa na mbegu zetu.